Mdaka mishale Djigui Diarra, kipa namba 1 wa kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi, anatajwa kuwa kwenye rada za timu mbalimbali barani Afrika. Yote hii ni kutokana na uwezo wake anaonyesha ndani ya uwanja katika kutimiza majukumu yake. Diarra amekuwa imara ndani ya ligi kuu bara, ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Gamondi. Ni yeye alikuwa kwenye lango katika mechi zote mbili dhidi ya Simba walipoibuka na ushindi wa jumla ya mabao 7-2. Katika mchezo wa mzunguko wa kwanza ilikuwa Simba 1-5 Yanga, na ule wa mzunguko wa pili ilikuwa Yanga 2-1 Simba. Hivyo kashuhudia wakigomba dakika 180 mbele ya Simba wakiibuka ni washindi kwa kukomba pointi 6 mazima. Ni wababe wa Afrika ya Kusini Mamelodi Sundowns wanatajwa kumpigia hesabu mwamba huyo raia wa Mali kuongeza nguvu eneo la ulinzi, kwa kuwa malengo ya timu hiyo ni kuleta mapinduzi katika soka la Afrika. Diarra ndani ya ligi kuu bara amecheza jumla ya mechi 17 akikomba dakika 1530. Ni mabao 9 kafungwa akiwa hajafungwa kwenye mechi 11 msimu wa 2023-24. Hizi hapa mechi ambazo alikaa langoni Diarra ilikuwa namna hii: Yanga 5-0 JKT Tanzania, Yanga 1-0 Namungo, Ihefu 2-1 Yanga, Geita Gold 0-3 Yanga, Yanga 3-2 Azam FC, Yanga 2-0 Singida Fountain Gate, Simba 1-5 Yanga. Huu ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza na ukiwa ni mchezo wa 7 kwa Diarra kukaa langoni. Yanga 4-1 Mtibwa Sugar, Tabora United 0-1 Yanga, KMC 0-3 Yanga, Yanga 5-0 Ihefu, Yanga 1-0 Geita Gold, Azam FC 2-1 Yanga, Singida Fountain Gate 0-3 Yanga, Yanga 2-1 Simba. Mchezo ulikuwa ni wa mzunguko wa pili ukiwa ni mchezo wa 15 kwa Diarra kukaa langoni. Mchezo wa 16 ilikuwa JKT Tanzania 0-0 Yanga, na mchezo wa 17 ilikuwa ni Yanga 1-0 Coastal Union. Mechi ambazo Diarra alikuwa nyumbani ilikuwa ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Namungo, Azam FC, Singida Fountain Gate, Mtibwa Sugar, Ihefu, Geita Gold, Simba, ule mchezo wa mzunguko wa pili na Coastal Union. Na mechi ambazo Diarra alianza Yanga ikiwa ugenini ilikuwa ni dhidi ya Ihefu, Geita Gold, Simba, Tabora United, KMC, Azam FC, Singida Fountain Gate, JKT Tanzania, uliochezwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Gamondi ameweka wazi kuwa kila mchezaji ndani ya timu hiyo ni muhimu kutimiza majukumu yake na malengo ni kufanya vizuri kila wakati. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.